Easy say unaweza ukasema kwamba Dar es Salaam Young Africa kwenda makundi ipo mikononi mwao katika maamuzi yao wenyewe, kwa sababu ukiangalia experience, ukiangalia quality, ukiangalia exposure, kila kitu kinaegemea upande wa Dar es Salaam Young Africa.
Yes. Okay. Very sure.
Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga hawezi kwenda makundi. Angalia Silver Strikers, ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 1977, inapatikana kule Lilongwe nchini Malawi.
Ndiyo.
Ni timu ambayo kwa jina la utani wanaitwa Bankers, maana yake ni timu ambayo inamilikiwa na watu wa. Na ukiangalia taifa la Malawi ni taifa dogo sana. Ukubwa ukiangalia mita za mraba za Malawi ni kama mita 188,000 na point, ambazo ukiangalia kwa hapa Tanzania ina maana kwamba hata ukichukua Dar es Salaam peke yake au ukichukua Kigamboni au ukichukua Temeke peke yake inawezekana pia ikawa inakwenda kukompiti na Malawi.
Yeah. Yes.
Nini maana yake? Ni kwamba Dar es Salaam Young Africa wana uwanda mpana, mbali ya kwamba kuwa na mita za mraba kubwa, mbali ya kwamba kuwa na wachezaji wazawa wengi, lakini pia wana exposure ya kuongeza wachezaji wa kigeni wengi zaidi. Ukiangalia ni wachezaji ambao wana profile kubwa. Ukija kumwangalia Mohamed Doumbia amecheza Afrika, amecheza Ulaya. Ukija kumwangalia Celestine Ecua naye pia kadhalika.
Yes.
Ukija kumwangalia mtu kama Musa Balakonte, mchezaji ambaye amesajiliwa kwa gharama kubwa sana ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Ukija kumwangalia golikipa ambaye ndio amekuwa namba moja mtawaliwa ndani ya klabu ya Yanga, Djigui Diarra, amecheza Chani mara kadhaa, amecheza AFCON mara kadhaa, ni kipa kutumainiwa taifa la Mali, lakini pia ameweza kuifikisha fainali kombe la shirikisho barani Afrika timu ya Yanga, amefika nao robo fainali, wametolewa katika almanusra na Mamelodi akiwa Djigui Diarra, na mpaka sasa ni mchezaji ambaye tunamhesabu kama ni mchezaji kiongozi.
Yeah. Yeah. Kabisa. Bana, ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, Kobasa va Koboe Stars, mambo vipi? Uko vizuri? Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo. Niko naye hapa mwamba kweli kweli, Steven mwana wa Mapunda. Unakwenda kusikia taarifa nzuri kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani, nikimaanisha Young Africans. Kunani? Basi ungana nasi sako kwa bako ili usilele matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa na nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati tunakupatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kukutamba nayo kijana wako Steven Mapunda. Uko vizuri bro?
Aisee, katika vitu vyote ambavyo unavizungumzaga kuhusiana na Mabati Quality, hii ya mwisho hii
Yes. Bati unanunua wewe, anakuja kukutamba nayo kijana wako.
kijana wako anakuja kujitapa, mzee wangu mimi aliweka kitu.
Yeah. Na kisi kinaonekana. Sio zile bati mchekea mchekea, unanunua bati mwezi wa 6, mwakani mwezi wa kwanza ijulikane bati ulionunua ilikuwa ni ya rangi gani.
Kabisa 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 kabisa.
Sasa hiyo sio sawa sawa. Njema.
Mi njema.
Bana, ni siku chache zimesalia kwenda kushuhudia mchezo wa Young Africans na Silver Striker.
Ndio.
Ni mchezo ambao Young Africans wanataka tiketi ya kutimiza hatima yao na dhima yao ya kufika makundi kama malengo ya msimu. Ukiwatazama Silver Striker na wao wanaitaka nafasi hiyo hiyo.
Ili waweze kuandika historia. Of course, of course.
Unanipata uzuri eh? Tutazame ni udhani wa aina gani tunakwenda kushuhudia kwenye hizi siku chache ambazo zimesalia. Je, CAF wameipa Young Africans ratiba mseleleko, mtelemko nzuri ambayo itawabeba Young Africans, au ni mchezo dume kweli kweli wa kukata na shoka na hautabiriki, yeyote yule anaweza kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika?
Easy say unaweza ukasema kwamba Dar es Salaam Young Africa kwenda makundi ipo mikononi mwao katika maamuzi yao wenyewe, kwa sababu ukiangalia experience, ukiangalia quality, ukiangalia exposure, kila kitu kinaegemea upande wa Dar es Salaam Young Africa.
Yes. Okay. Very sure.
Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga hawezi kwenda makundi.
Kabisa.
Na ukiangalia Engineer Hersi alishatoka hadharani na alishaikusema malengo ya klabu ni kufika hatua ya makundi.
Ya makundi, okay.
Hiyo ndio destination yao.
Yeah.
Na walipotoka mimi naona wametoka pagumu zaidi. Dar es Salaam Young Africa Na washindani ambao ni wagumu zaidi kuliko washindani ambao wanakwenda kuamua hatima ya malengo yao kwenda hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika.
Afrika, yes.
Tukiangalia Silver Strikers, ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 1977, inapatikana kule Lilongwe nchini Malawi.
Ndiyo.
Ni timu ambayo kwa jina la utani wanaitwa Bankers, maana yake ni timu ambayo inamilikiwa na watu wa benki.
Okay.
Lakini pia ukiangalia ni timu ambayo inaleta ushindani katika top 5 ya rank ya kule nchini Malawi. Wao wapo katika top 5, lakini pia wana wachezaji ambao wanategemewa zaidi katika timu yao ya taifa ya Malawi.
Yeah. Okay.
Na ukiangalia taifa la Malawi ni taifa dogo sana. Ukubwa ukiangalia mita za mraba za Malawi ni kama mita 188,000 na point, ambazo ukiangalia kwa hapa Tanzania ina maana kwamba hata ukichukua Dar es Salaam peke yake au ukichukua Kigamboni au ukichukua Temeke peke yake, inawezekana pia ikawa inakwenda kukompiti na Malawi.
Yeah. Yes.
Nini maana yake? Ni kwamba Dar es Salaam Young Africa wana uwanda mpana, mbali ya kwamba kuwa na mita za mraba kubwa, mbali ya kwamba kuwa na wachezaji wazawa wengi, lakini pia wana exposure ya kuongeza wachezaji wa kigeni wengi zaidi. Ukiangalia ni wachezaji ambao wana profile kubwa. Ukija kumwangalia Mohamed Doumbia amecheza Afrika, amecheza Ulaya. Ukija kumwangalia Celestine Ecua na pia kadhalika.
Yes.
Ukija kumwangalia mtu kama Musa Balakonte, mchezaji ambaye amesajiliwa kwa gharama kubwa sana ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Ukija kumwangalia golikipa ambaye ndio amekuwa namba moja mtawaliwa ndani ya klabu ya Yanga, Djigui Diarra, amecheza Chani mara kadhaa, amecheza AFCON mara kadhaa, ni kipa wa kutumainiwa taifa la Mali, lakini pia ameweza kuifikisha fainali kombe la shirikisho barani Afrika timu ya Yanga, amefika nao robo fainali, wametolewa katika alimanusura na Mamelodi akiwa Djigui Diarra, na mpaka sasa ni mchezaji ambaye tunamhesabu kama ni mchezaji kiongozi.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo ukilinganisha experience ya mchezaji mmoja mmoja, ukichukua ndani ya klabu ya Yanga na ukimchukua ndani ya Silver Strikers, unagundua kwamba Yanga wako juu zaidi.
Silver Striker, yes.
Kwa sababu hapa tunaweza tukaangalia, twende kwa data. Ukiangalia wachezaji ambao wakutumainiwa zaidi, kuna mchezaji anaitwa Charles Tom ambaye yupo Silver Strikers. Huyu ni golikipa namba 1 wa timu ya Silver Strikers na ambaye huyo anatumainiwa pia katika timu ya taifa ya Malawi.
Okay.
Ukiangalia profile yake tu, ukija kwa hapa Tanzania unawapata makipa wengi ambao hawapati nafasi ya kucheza timu kama ya Simba, timu kama ya Yanga, na hawapati nafasi kucheza timu ya taifa ya Tanzania.
Yeah.
Unaona kabisa kwamba kiwango chake huwezi kukifananisha na Djigui Diarra ambaye huyo ni mbali zaidi.
Okay.
Lakini pia wana Maki Fodia, ni fullback namba 3 huyu ambaye amekuwa anafanya overlapping sana na amehusika katika mabao mengi, amekuwa msaada mkubwa katika timu. Lakini ukiangalia hiyo backup yake upande wa Dar es Salaam Young Africa, wana namba 3 ambao unajiuliza nani aanze. Wana Shedrack Isaka Boka, wana Mohamed Hussein Tshabalala ambao hao wote wana sifa ya kuweza kuanza na timu ikawa salama zaidi. Lakini pia wana namba 2 mtu kama Kibwana Shomari anao uwezo wa kucheza kama namba 3. Wana Israel Patrick Mwenda anao uwezo wa kucheza kama namba 3 pia vile vile.
Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni sehemu ambayo inaweza ikawafanya Yanga wakawa wako giant zaidi na Silver Strikers wakawa sehemu wao kufanya reaction baada ya Yanga kureact. Lakini pia mchezaji wao kutumainiwa ambaye ndo anatumainiwa kwenye kufunga na hata mechi ya mwisho aliweza kufunga anaitwa Andrew Joseph, ambao wale watu wa kule Malawi, Nyasa kule kwetu sisi, Andrew anamuita Andrea. Kwa nikisema kwa na mchezaji anaitwa Andrea Joseph ambaye huyu ndo amekuwa kwao ni mchezaji tegemeo zaidi kwenye kufunga.
Yes.
Lakini sasa ukija kuangalia upande wa Dar es Salaam Young Africa, defense yake ni timu ambayo imecheza mara nyingi, imekaa mara nyingi. Ukirejea kwa Dickson Job amekaa Yanga mara nyingi, ukimwangalia Ibrahim Bacca, ukimwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto, ni Frank Assinki pekee ndio ambaye anaingia kwa mara ya kwanza ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa.
Yeah.
Lakini ukiangalia experience ni ya kutosha, kama Frank Assinki amecheza hadi Ulaya, amerudi kipindi cha changamoto ya corona, amerudi Afrika.
Ndio.
Lakini ukiangalia ni kila idara Yanga inaonekana kwamba iko bora zaidi dhidi ya Silver Strikers. Kwa hiyo mimi kama Steven Mapunda, kama mtaalamu wa masuala ya soka, nitakuwa mtu wa kushangaa wa kwanza zaidi Yanga isipofuzu kwenda hatua ya makundi.
Ya makundi.
Yaani hiyo nitashangazwa zaidi kwa sababu Yanga wana kila sababu ya kuweza kwenda hatua ya makundi kulingana na mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye.
Okay. Okay.
Hata ukiangalia capacity ya uwanja pale Lilongwe, capacity yake namna ya kupata mashabiki haiwezi kuingia hata capacity ya Chamazi.
Yeah, okay.
Haiwezi kuingia kabisa. Lupaso pale ndo kabisa inamezwa mara 3 hadi mara 4. Kwa hiyo mimi naiona Yanga ikiwa inakwenda hatua ya makundi, lakini ikiwa inakwenda hatua ya makundi katika hali ya kuandika historia ya ajabu. Yawezekana yale yaliyofanyika Amaan Complex msimu uliopita Yanga walivyokuwa wamewafunga wale Asasi na kuweza kufuzu kwenda hatua ya makundi, yawezekana yakatokea kwa hawa Silver Strikers.
Yeah. Ukiwatazama Silver Strikers na wapinzani wa kwanza ambao Yanga amecheza nao mpaka kufikia kwenye hatua hii, nanipata vizuri, yupi mpinzani mgumu kimbinu zaidi na kiutaalam? Yes.
Mimi nikimwangalia naona Mwangola alikuwa mgumu zaidi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa kuliko huyu wa sasa.
Okay.
Huyu wa sasa simuoni akiwa analaleta changamoto kubwa kwa Dar es Salaam Young Africa ukimlinganisha na Mwangola, kwa sababu moja, kwa sababu kwanza experience aliyokuwa nayo, lakini pia aina ya wachezaji ambao wanao, lakini pia kule wakina Bullet ambao wako kule Malawi, ni ukija kumleta Tanzania bado ana struggle hata ukimpa cheze na Dodoma Jiji. Kwa hiyo unapokuja kucheza na timu kama ya Yanga ni kwamba unampa katika intensity ya hali ya juu, lakini pia ni vitu ambavyo havifanani, ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Mimi naamini hivyo kwa sababu mpira una maajabu yake, mpira una matokeo ya kikatili, lakini katika hali ya kawaida ndugu yangu bro, Yanga asipofuzu kwenda hatua ya makundi, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kushangaa.
Yeah. Bana, Yanga asipofuzu kwenda kwenye hatua inayofuata kwa maana hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, miongoni mwa watu ambao watastaajabu kweli kweli na wataona maajabu ya Musa ni Steven mwana wa Mapunda. Yeye hakutaka kuficha, amesema Young Africans wana kila sababu zaidi ya 100 kukata tiketi ya kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ili watimize malengo yao ambayo wameyaweka msimu huu. Engineer Hersi Said alinukuliwa akisema malengo ya klabu hiyo ni kufika hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, alafu mengine huenda yakawa kama bonus tu. Unafikiri kwenye huu mchezo Mapunda,
Ndio
nini hasa ambacho kinaweza kikawa surprise huenda kwenye michezo yote miwili, ijapokuwa nafasi kubwa umewapa Young Africans, nini kinaweza kikawa surprise kubwa mno kwenye huu mchezo?
surprise kubwa ambayo itakwenda kuonekana, kwanza namna ya kucheza Dar es Salaam Young Africa watacheza tofauti sana walivyocheza katika michezo mitatu ya mwanzo, kwa maana ya kwamba michezo miwili ya ligi ya mabingwa, lakini pia na michezo miwili waliocheza ya ligi kuu, lakini pia na ngao ya jamii.
Yes. Okay. Yes.
Itakuwa ni mchezo wa tofauti sana.
Okay.
Naanza kuona kwamba kuanzia first half Yanga wakiwa wanatengeneza nafasi na wakiwa wanaweza kuconvert kuwa magoli, na pia katika kipindi cha pili pia Yanga wakiwa wanatengeneza mabao mengi.
Okay.
Ni kitu ambacho hakijafanyika toka ujio wa benchi jipya la ufundi, toka msimu mpya uweze kuanza. Naamini katika michuano hii, katika hatua hii kwenda hatua ya makundi, basi itakuwa ni mechi ambayo itakwenda kutengeneza mabao mengi, na Yanga shughuli wataimalizia Malawi.
Okay.
Yaani shughuli hii inakwenda kuisha Malawi
Huku ikirejea Benjamin Mkapa ama kwenye uwanja wowote, inakuwa ni kwenda tu kufanya sherehe ya kusementi.
kwa ajili ya kusherekea kutimiza ya malengo yao. Kabisa kabisa, no doubt.
Bwana, mpira ambao Young Africans kwa sasa wanacheza si mpira mzuri wa kuvutia, lakini huwa wanapata matokeo. Hautakuwa kikwazo kwa timu ambayo ikiwa na mbinu hasa za kuamua pamoja na wachezaji ambao wanaweza kuibeba mechi, haiwezi kuwa ni ghalika kwa Young Africans kwa sababu tunakubali kwa sasa Young Africans hawachezi vizuri kwa maana ya kuonekana wanacheza lile pila zuri la kuvutia, lakini wanapata matokeo hasa ya ushindi kwenye mechi ambazo wanacheza. Hii haiwezi kuwa hatari wakikutana na timu yenye uwezo wa kuamua matokeo kwa kutumia mchezaji mmoja mmoja ama mwalimu ambaye huenda akawa na mbinu nzuri kwenye makosa machache ambayo yanafanywa na timu.
Madhara makubwa ambayo Yanga wanaweza kukutana nao wakikutana na timu ambayo inaweza kucheza kitimu, lakini kama wakiwa hivi bado hawako organized vizuri, alafu wakutane na timu ambayo inategemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, maumivu yatakuwa makubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia potential ya mchezaji mmoja mmoja ndani ya klabu ya Yanga ni kubwa zaidi.
Okay. Yeah. Yes. Okay. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo wakisema watumie individual brilliance, tunasema Yanga watakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kupata matokeo, lakini kama wakipata timu ambayo ina participate kitimu, basi Yanga wanaweza kupata wakati mgumu, lakini kama itakuja kwa mchezaji mmoja mmoja, Yanga wana nafasi kubwa zaidi ya kuweza kufanya makubwa kwa sababu ya profile ya wachezaji waliokuwa nao na uwezo wa kuweza kuamua matokeo.
Yeah. Ndio. Katalambula Yusufu amesimamia mchango huu nyuma ya kamera. Nikupongeze pia Steven Mapunda kwa kuwa nasi vizuri kwenye kipindi hiki juu ya kuwafahamu vyema wapinzani wa Young Africans.
Jina langu naitwa Cisco na mimi sina la ziada, itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine, kwa sababu ndio kwanza moto unawashwa. Cha kufanya kuwa nasi tu sako kwa bako, mdogo mdogo, ili tuendelee kukujuza vingi vinavyojitokeza kwenye vipindi vyetu kadha wa kadha. Na mimi sina la ziada, waila lika maasalam.
Maasalam.